Hatujapigwa. Huyu mzungu kweli. Leta mzungu. Leta mzungu. Leta mzungu. Leta mzungu. Hatujamaliza. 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 Ana balaa huyo. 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 Tulia. Bana, leo tumeona mmepata ushindi wa bao 2-0. Yule ambaye alikuwa anasema kwenye mitandao kwamba sio mchezaji, leo ameweka bao la pili, bao safi kabisa. Sasa mimi nataka tuzungumze hapa hapa. Dejan, mzungu wenu, mnaonaje performance yake siku ya leo?
Yaani mimi kama mimi, Kapula Magoli na kundi langu lote tushamkubali yule toka mwalimu alivyomleta. Mchezaji akiletwa na mwalimu anakuwa kashamuelewa formation zake anavyocheza. Ile namba 9 original anacheza kwenye D.
Ndio.
Achezi mbali na D. Ndio namba 9 original ile. Mwalimu amemleta na watu walimbeza upande wa pili na hata wana Simba wenyewe.
Ndio.
Lakini tunasema hivi, yale ndio matunda ya mwalimu. Kashamkubali mwalimu, wana Simba tumpokee na sisi tunamuunga mkono. Leo tuna soka pula magoli. Humu zimejaa dola. Lile goli ni la dola. Sio hela ya madafu ya Tanzania. Ile ni hela ya nje. Lile goli ni goli la dhahabu. Sio, umeelewa? Wewe wana Simba nakuombeni tumuunge mkono, ni mchezaji mzuri, striker mzuri. Kwa hiyo mimi nimemaliza, kwangu ndio hayo.
Maneno mengi sana yalisema na wapinzani kwa upande wenu, lakini tunaona mpaka saa hizi mchezo wa pili mnamaliza na clean sheet, bado mko kileleni. Mnamaliza kwa hatua gani mpaka tunapoelekea kumaliza ligi?
Nasema hivi, sasa hivi tushajifunza. Hatutaki kutoa siri za michezo yetu. Wanatufuatilia na wanatufuatilia sana. Safari hii tumechange, tunarudisha kila kitu kilichotoka. Habari ndio hiyo.
Wao walikuwa na maneno mengi sana. Msimu uliomalizika walienda pasipo kufungwa wakiwa na clean sheet nyingi, lakini Simba mechi ya pili hawajaruhusu goli hata moja. Watarajie nini mashabiki wa Simba kwa msimu huu?
Yaani sio wa Simba babla, mama kaweka hela kwenye mpira na hapo bado tunamsubiri Manzoki. Sio, unanielewa?
Usiseme.
Leta mzungu! Leta mzungu! Nakwambia kitu. Ngoja, ngoja. Sikiliza. Watu walikwenda Uganda. Watu walikwenda Uganda. Watu walikwenda Uganda kwenda kumrubuni.
Ndio.
Bwana Simba wameshindwa na nini na nini. Unasema, akasema hivi, mimi naipenda Simba kutoka moyoni kwangu. Mimi sio naenda Simba kwa sababu ya pesa, sababu ya mapenzi na familia yangu yote ni Simba Sports Club. Hizo hela zenu, mimi nakwenda Simba. Na wameshindwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata zile tetesi ambazo kuwa anaweza kwenda upande wa pili bado ni tetesi.
Ameferi.
Hakuna
yule makamu wa rais aliyokwenda Uganda labda alienda kufuatilia makontena ya JSM. Yule aliyokwenda kule nani Uganda sio alimfuatilia Manzoki. Alifuatilia makontena ya JSM ya jezi wakauza Uganda, lakini sio Manzoki. Manzoki anakuja Simba baada ya Disemba tu huyo hapa. Tunamaliza mapema tu bingwa. Mlete
Naam, kama unavyoona hapo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wana vibe, na vibe si la kitoto, vibe la namna yake, vibe la pekee kabisa. Ni goli 2-0 NBC Premier League. Wekundu wa Msimbazi wameibuka na ushindi wa mabao mazuri 0. Hapa namzungumzia goli lililofungwa na mzungu Lichon mwenyewe fundi. Huyu fundi wa boli mzungu alikuwa anaimbwa sana, lakini leo hii hatimaye ameweza kupachika mabao. Lakini si peke yake tu, bado bao la upande wa jingine la kwanza kabisa lilikuwa likiwekwa si na mtu mwingine bali na Moses Phiri. Lakini hiyo ndo Simba sasa unayoiona. Hao ndio mashabiki wa Simba unaowaona, hawanaga chochote, hawanaga lolote, wao ni vibe tu.
Mlete mzungu! Hatulali mpaka mzungu aje. Leta mzungu!
Leta mzungu!
Leta mzungu!